Ina maana kumbe bado unaishi? Hii inawezekana vipi?
Kuniua mimi sio kazi rahisi kama unavyodhani wewe. Mimi ndo binti nyoka, malkia wa nguvu zote za kichawi. Kwa nini ulitaka kumuua kijana asiye na hatia yoyote?
Eti malkia nguvu zote za kichawi. Leo ndio mwisho wako.
Uchawi wako ni wa kitoto sana. Kuanzia sasa utakuwa mtumwa wangu.
Mji umechafuka. Vigogo vya kijiji hiki vimeanzisha vita wenyewe kwa wenyewe.
Inamaanisha Soloka na kundi lake au?
Ni nani mwingine kama sio wao? Inavyosemekana, Soloka kamuumiza vibaya sana ndugu yake na Chimwe.
Hii ni hatari sana.
Mnaweza mkaniambia kile ambacho mlichokuwa mnazungumza? Sasa kinachowaponza nyinyi ni umbea wenu. Sasa ngojeni niwaonyesheni kidogo faida ya umbea. Usipige kelele, itabidi sasa na wewe nikunyamazishe ili usiongee. Ha? Hiyo ndio faida ya umbea.
Kapatu! Kapatu ndugu yangu, kimekukuta nini? Niambie, nani kakufanyia hivi? Soloka?
Kiukweli kuna mapenzi ambayo sijai kuyaona. Ina maana umetoka mjini mpaka huku kwa ajili ya mwanamke tu?
Ndio. Kiukweli nampenda sana Sada. Yeye ndo furaha moyo wangu. Na niko tayari hata kufa kwa ajili yake.
Nimpe hongera yake, maana ni bahati sana kumpata mtu atakaye kupenda kwa dhati.
Pole sana. Mbona unajitesa hivyo? Kwani gogo una kazi nalo au?
Achana naye, kila kitu kina thamani kwa mtu anayejua thamani yake. Mwache, nenda.
Da. Hadi huruma kiukweli. Ningekuwa na uwezo ningemsaidia.
Kinachonishangaza, kwa nini kila siku yule kijana anakwenda pale na anaonekana kuwa anaongea na mtu, lakini yule mtu haonekani?
Yule ni mtu wa mjini, huwezi jua. Mjini kuna mambo mengi, labda kuna vitu yeye mwenyewe anafanya.
Hapana bana, kuna mtu anaongea naye, nina uhakika kabisa.
Unaelewa wazi, watu wote wanaofuatilia mambo ya watu kwenye kijiji chetu, kinachowakuta ni umauti tu.
Mimi nimekwambia tu, sio kama nafuatilia.
Sitaki, sitaki, sitaki. Kaa mbali na mambo ya watu.
Wasindo.
Chidali, nimekuja kwako.